There is an outbreak of self-proclaimed kingpins in this young politician, young in quotes because they are old.
Hata mimi soon I'll become a kingpin.
All right.
Because kumbe kingpin mtu hujichagulia. Unajua Babu Owino once said, "Telo ikao telo ok mi ng'ato."
What does that mean?
Which means you hijack the leadership. You don't wait to be given the leadership.
Jeshi ni ala siku zote.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Edwin Watenya Sifuna.
Yes.
Yaani ameangalia Mudavadi hivi, akaangalia Weta hivi, akaangalia mzee Francis Atwoli, akaona hao wamelalisha hao. Akasema wacha niite elders wanifanyie coronation.
Umesahau jamaa moja hatari sana anaitwa Wycliffe.
Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Yes.
That was my governor. Alifanya kazi safi, bro. I don't think we'll ever get somebody of the same.
So, Sifuna.
Sijamaliza. Sifuna ati aliye kingpin zaiwa Waluhya. Atwoli haja approve, Ambetsa Oparanya haja approve. Aliita watu. Juzi Babu, kwa sababu niliona pale kwa Facebook, kwa Facebook yake, bila babu tabu, na ni tabu kweli.
Na bila babu ni tabu. Na baada ya baba ni babu.
Baada ya baba ni babu. Ameita wazee, sijui amejificha kanisa gani hiyo. Wamemletea kile kingozi kia ng'ombe walio wanaita lizero. Amevalishwa, akavaliwa hiyo nini? Paka posta yake ya Sato. Hiyo ndio picha babu amepigwa pale. Anawaambia kujeni home ni wa show. Sasa babu ni kingpin. Sijui ni nani alimchagua. Go deeper.
Kingpin hachaguliwi. Sawa. Kingpin ni wise men wanakaa chini.
Kierere ni ya nini?
Wana analyze watu wao. You get it? Now, ya Sifuna, I could say it is not him. Because before the kingpin issue, tayari alishakuwa na backup ya elder people from Luhya community. And I mentioned Moody Awori, I mentioned Alfred Sambu, and I mentioned Ambwere. Nasahau, the face I can recall, but I'm forgetting these two other people. They were like six old men ambaye had thrown their weight behind him. You get it? Now, we don't have Atwoli in it, and we don't have Oparanya in it.
Before uendelee, that's why other Luhya tribes, sub-tribes, are saying that at Sifuna is a kingpin wa Wabukusu.
Yes. Yes. Exactly. Because
But leading Luhya is very difficult.
not Luhya too.
We have several sub-tribes, bro. You know which tribe I am, bro? Which sub-tribe?
You are 42, you are 42 tribes under Luhya.
You know my sub-tribe.
Sijui ni Kisa.
Kisa, bro. Watu wa Munju. Tuendelee, tusiende deep. Tuendelee, bro.
So, these people had thrown their weight behind a gentleman. That can give him a kingpin. Ni watu wamesema, na nilikuambia before even he went home, ya kwamba kuna support for him. Kuna former wealthiest person in Kenya known as Ambwere have kwanza alimpatia hizi Prado za black. Hizo alikuwa nazo. Ambwere ndiye alidonate hizo gari. So yake ni tofauti. You get it?
Inakaa ni kama kinaweza kuwa there is kuna substance.
There is something from ethnic. From ethnic.
Kuna substance from.
Yes. And these are elder people.
You are trying to say Babu ni hot air?
These are elder people, bro. I want you to be taking these points slowly by slowly. So,
Should I take a book or something? Continue, sir.
it could be true as people are saying, it is a Bukusu thing. Sawa? Because Mzee Atwoli is not a Bukusu. Mwana wa Sara is not a Bukusu, isn't it?
Yes.
The Bukusu that is there, Musikari Kombo was also there. That's an old man.
That's a very key figure in Luhya politics.
Yes. Yes. And Fred Gumo.
Yeah, those are very serious people.
Yes.
They are true.
So you see what I'm talking about.
Yes, sir.
But they are Bukusus.
Of course, of course, of course. Hapo hiyo place kulikuwa kunafaa kuwa na Atwoli, kulikuwa kunafaa kuwa na Ambetsa Oparanya.
Yes.
Bro, hiyo kitu kama hawako ni Wabukusu.
Now, the only Bukusu ambaye yuko, ambaye ako at hierarchy, ambaye unaweza sema anaweza fanya kitu yet ni muoga, ni Moses Masika Wetangula.
Papa wa Roma.
But when you look at Moses Masika, yes, ye huongea, but ye huongea wakati yuko poa kama saa hizi. Ye hajaijitolea aseme mimi nimejidetach. I want to be Moses Wetangula. I want to be identified as Moses Wetangula. Hajaifanya. So this can give this gentleman a good force in Luhya, but it could still be, it is a Bukusu thing.
Hajaifanya.
It could still be. These are wise men. Palipo na wazee hapaharibiki jambo. These are old men from Bukusu nation. Wanaweza ita nyinyi Wakisa, waite Wanyore, waite wakina Wamaragoli.
Maragoli.
They sit together. Then they share the wisdom and they ask, when you look at our political platform, who is vibrant?
Wow.
Hakuna isipokuwa tu Sifuna. Who else?
Hakuna.
Exactly.
Maybe our coward uncle. Our coward uncle. Boniface Khalwale.
Ule ashapita.
Bullfire.
Ule ashapita. Saizi hata Khalwale asimame na kelele aina gani, nobody will give him audience kama Sifuna. Now back to my brother Babu. You see what those people did? The Luhya people. You see what Luhya people did to Sifuna?
Nilikuwa na watch hiyo video ya Babu na Isha baya. Hata yeye alikuwa anacheka.
It was old men ambaye walisema this is our son. You get it? Ukiangalia hiyo kitu ya Babu, there is no old man.
Ni mayuta amechukua magoods wake.
You get it? Wamevaa kofia ya wazee. When you look at that thing, do you know Luo as Luo? We always have our Luo president.
Are you serious, bro? Who is he?
Wapi simu yako? Unaona this guy Omolo. Omolo the PS.
Omolo huyu. You know I have a friend called Omolo Kanyuja.
Ah, achana na Omolo uda nyunja. The PS. Omolo is not his name.
Okay.
Omolo is his grandfather's name. His grandfather was a Luo president.
Okay.
Sawa sawa. Huu ni mtu ambaye ashapita maybe age ya Oburu Odinga or past. You get? Huyo ndio mtu anaweza sema nileteni. Huyo ana order. Nileteni Babu Owino, I cleanse him to be a kingpin.
Niliona Babu Owino na ile mkia ya ng'ombe.
So
Akisema Joey, Joey.
hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu.
Nilicheka nikaingia chini ya kiti bro.
So hii alikuwa amevaa hapa.
Lakini kuna theatrics mingi kwa hii Kenya. Hii country.
Babu is making it the way it will be. Let it be.
Kama mbaya mbaya.
Yeah. Hii hapa inaitwa kondobim. Unaweza rudia hiyo terminology?
Kondo bim.
Kondobim. Do you know kondo?
Kondo.
Kondo, not kondo. Get these things the right way.
Kondo.
Kondo. We have two kondos. We have kondo, which is feather ya kuku. Kondo gweno. Then we have kondo, which is a cap. Sawa. Beam. Beam is the baboon. So for you to wear that, for you to wear kondo beam, you must be somebody who is recognized by the leaders. Wamekupatia leadership. Sawa? Hii alikuwa anavaa hii black and white. Hiyo sio, usidharau hiyo kitu. Hiyo kitu inaitwa pien nyadiel.
Pien Nyadiel.
Yes.
What does that mean?
Nyadiel is a young goat.
Oh. I like young goat meat.
And you know how significant a goat is to human being.
Yes.
Yes, ni kitu binadamu wanampenda.
Yes, yes.
So you wear that. Then he had a javelin in his hand, a long one.
That is our tong dindo. That is a real symbol that this is a Luo.
Niliona akirushia watu.
And the whisk.
He, he.
Na the shield ambayo tunaita okumba. So what's happening is Babu has his Luo elders ambayo wamemcleanse to be a kingpin. I'm still telling you this thing, and it will one day come that the only person who has proximity to the Luo kingpinism is John Mbadi.
The ancestors have approved it. I don't know.
That is the only person who is close.
What is that, your view or the community view?
Omolo is still young. I don't know because I don't talk to people of Gwasi. I'm not from Gwasi. I'm from Kisumu.
So that's what you yearn for.
Not what I'm yearning for. That is what the spirit is telling me. That is what the yogi is talking to me inwardly. That this is the right person.
You mean ancestors can communicate to you directly?
Post this thing. Post this thing to, no, not on YouTube. Where can you get more audience of Luos?
There's somebody called, what's the name of this guy? There's a Luo blogger. Anaitwa aje? Nimesahau jina yake. Huyo naweza mtumia hiyo.
Sasa mwambie aulizie mtu, aulize watu wanaona nani anafaa kuwa Luo kingpin. Urudi uniambie kama Mbadi amefail kuscore hiyo kitu.
To collect voting ya online.
Yes, I'm telling you because mtu ambaye ako vibrant na asha acquire wisdom of the age, not wisdom ya kusoma kitabu, mtu ambaye sasa anaweza control anger and lead people in Luo Nyanza is John Mbadi.
Aha. Kwa hivyo babu aache kierere.
Hii ni yake. Yeye pia shikilie tu kingpin yake ambaye alipewa na hawa.
Oh, ni poa, ni right yake. The kingpin imechukuliwa na Mayutman.
Sawa.
Mayutman ndo wamekuapisha bro.
We have a president. I think the previous president was called Riaga Omolo, who was the grandfather to Raymond Omolo.
Raymond Omolo. Who is the current
The current one nimesahau, wanaweza tuambia. So, hawa ndio watu wa kuparticipate that thing. And that thing cannot be done under one clan. Kama ya Kiluhya inanichanganya man. Nichukue tribe gani iko moja?
Isuha. Isuha. Tukua Luo, tukua nini Kikuyu.
Luo ndio tuko ndani.
Kikuyu.
Tuchukue Kikuyu.
Ndindi Nyoro hajajiapisha. Hajaita my elders. What is he waiting for?
Exactly. Unaona Ndindi Nyoro is calm.
You don't know what he's planning, bro.
Though he is fit too. Bana, huwezi pata wamefanya kitu kama hiyo. Huwezi pata.
Gachagua aling'ang'ana sana, lakini akaambiwa bado kamwana ndio kingpin. Poa. We are rolling. You want to say hi to the people? Come say hi.
So you get it.
Yes.
So tuchukue Kikuyu. Kwa nini mpaka Riggy G bado hajafit to be their kingpin? Because watu lazima watoke wazee wa Murang'a,
Riggy G ako very emotional.
wazee wa Nyeri, wazee wa huko Nyandarua, wazee wa Karatina, Kirinyaga, wote wakae. Whom do you think or whom do you see can be our kingpin? Hii ni kitu wazee sasa wanaweka wisdom on the table. It should be so and so. My support is because 1, 2, 3, 4. It should be so and so. That is how they will say, okay, now we agree it's so and so.
Tutoka hapo kwa kingpin kidogo.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.